Heavenly Breath TV.
Itaanza kutake shape ya Mungu, itaanza kutoka katika hiyo vile imekaa, imekaa ni kama iko na haijielewi. Kuna mahali ukijiset kama mama wa nyumba in fellowship with God, your family itaanza kutake a new shape, a new shape. Mungu amekuumba kama mwanaume wa nyumba, na kuna mahali ameset mwanaume according to his word, ya kwamba mwanaume akikaa hivi, akikaa na mimi namna hii, familia yake itachukua shape ya kiume, na zile frictions zote ambazo unaziona katika familia yako zitamezwa na hiyo place ambayo Mungu amekuweka ukae. Ni wanadamu ambao wako na kichwa ngumu, wanatoka toka mahali Mungu amewaweka, anakaa hapo siku mbili tena anaenda, yani anakuja hapo. God is not a, Mungu sio ni kama ati fire brigades za kuzima moto. Watu wanatumia Mungu kama fire brigades, zile magari za kuzima moto. Wakati moto imechemka, ndiye anakimbia kwa Mungu, anapiga simu, sasa kumewaka, sasa Mungu kuja. Sasa anaenda pale mahali Mungu amemseti kumngojea. Lakini Mungu hataki atumtumie hivyo. Mungu anataka ukae hapo 24/7 ili akukuja kutazama. Si Daudi anasema who is a man ambayo umeinua kuliko vitu vyote. Who is a man? Ni mwanadamu ni nani ambaye huwa unamtembelea? Because vile mambo imetengenezwa in the spiritual world, imetengenezwa kwamba Mungu atakuwa anatembelea mwanadamu kila mara. Mungu anamtembelea mwanadamu, na nimekwambia Mungu hawezi akakutembelea mahali hajakuweka. Mahali amekuweka ndiye atakuwa anakuja kuangalia hapo. Praise the name of the living God. Mahali umewekwa na Mungu ni mahali pa fellowship. Fellowship. Na kanisa la Mungu, kanisa la Mungu la siku ya leo, kuna vitu kadhaa wa kadha ambazo ziko twisted. Kuna some settings ambazo zimesetiwa katika kanisa ya siku ya leo ya kwamba fellowship is not more important to them. Kitu ambacho kimewekwa mbele ni kutap the blessings of the Lord, kupokea baraka, kupokea, kupokea, receiving, receiving, having, taking. Lakini fellowship imekuwa neglected. Ndio maana mtu anaweza barikiwa leo na apotee mpaka asahau mlango ya kanisa ilikuwa wapi. And God is not ready to bless you if you are not ready to fellowship with him. God is not ready to lift a man if you are not ready. Because the blessings of the Lord are meant to draw you nigh to him. Mpendwa, baraka za Mungu zimetengenezwa kukuvuta karibu na Mungu, sio kukusukuma mbali na Mungu. Ati ukipata kazi sasa unapotea kanisa uonekane, alafu naanza kutudanganya hapa ati kazi tafadhali, siku hizi ninaingia mpaka Sunday. Kumbe Sunday ulikuwa kazi, ulikuwa Isili ukifanya shopping. Unalilia Mungu akupatie mtoto miaka 3, akishakupatia unafanya mtoto kuwa kizuizi. Sasa mtoto alikuwa ananisumbua nikaona sitakuja kanisani. The blessings of the Lord zilikuwa zinatengenezwa. Nilikuwa naambia wapendwa, nahimiza wapendwa on Friday ya kwamba maombi mengi sana ya siku ya leo hayajibiwi kwa sababu maombi ambayo Wakristo naomba siku ya leo ni ya kujinufaisha. Hiyo point ya maombi inawa, hiyo arrow inawa point. Maombi iko in two arrows. Kuna arrow ingine ambayo ina point Mungu. Kuna maombi unaomba, hiyo maombi imelenga makusudi ya Mungu. Na hiyo maombi ambayo imelenga makusudi ya Mungu, huwa Mungu anaisikiza haraka kuliko ambayo inalenga makusudi yako. Bwana asifiwe sana. Wakati Ana alikuwa analia anataka mtoto, alikuwa anaomba muda mrefu na Mungu hata hakushtuka mbinguni, hata mbingu haikurespond kwa sababu mbingu ilijua kuna mtu anatafuta, kuna mtu anatafuta replace Eli na familia yake, na mtu huyo hatapatikana kiurahisi, atapatikana kupitia sacrifice ya maombi, atapatikana kupitia sacrifice ya maombi, maombi ambayo ni heartfelt prayer, maombi ambayo mtu ameomba kutoka katika moyo wake. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu Mungu alijua hiyo, akaweza kufunga tumbo la Ana asiweze kuconceive. Akafunga tumbo la Ana ili asiweze kuconceive. Na Ana hata wakati alikuwa anaomba casual prayers, alikuwa anaomba maombi kabla apokee sasa uchungu, alikuwa anaomba casual prayers ambayo Wakristo wengi wanafanya siku hizi. Unajua casualty, kuwa mtu casual katika hata pale mahali mnafanya kazi, kuna watu wanaitwa casual workers, unaelewa? Casual workers, hata promotion ya kampuni ikitokelezea huwezi ona ameona, hawezi kuwa apateni hapo. Casual worker hawezi enda kwa advertise company. Casual worker mshahara wake wengine wanapokea at weekly basis, wengine wanapokea jioni.
Yaani kitu kizuri kitokea, na kuna wale permanent workers ambao kampuni iko concerned sana nao, promotion ikitokelezea wanakuwa kwa mstari wa mbele. So kuna maombi ama lifestyle ya Ukristo ambayo Wakristo wengi wanaishi kama casualties. They are not serious. Yaani anaomba kwa sababu hana kitu ya kufanya. Anasoma Bible kwa sababu stima imepotea, TV kazima. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu stima imepotea, TV kazima, unaona sasa nini nitafanya kwa hii nyumba? Kwani nitakaa, acha nichukue kwa Bible nione kwa nisome hii Genesis inamaanisha nini, because you don't have what to do. Lakini stima ikiwa 24/7 wewe na Bible mtu haipatana. Tunaomba kwa sababu sasa, Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unataka kutembelea uncle yako na umempigia simu akakwambia hayuko. Sasa bwana, sasa nifanye nini kwa hii nyumba? Acha niombe dakika 6 30, dakika ningeenda kwa uncle yangu niombe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu kutembelea casual workers inakuwa vigumu sana. Casual Christian, lazima tufike mahali tuseme now we want to be serious, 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 serious. Tuongeze gia ya mambo yetu na Mungu, tuongezee uzito ya mambo yetu na Mungu. So in the book of Genesis chapter 3 verse number 8, Mungu alipoumba mwanadamu kuna mahali alimseti. Mungu alipoumba Adam kuna mahali alimseti. Biblia inasema hivi, and they heard the voice when they had, wakati walikuwa wameshatenda dhambi, wakati walikuwa wametenda dhambi, wamekula lile tunda ambalo Mungu aliwaamrisha wasile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Adam na mke wake Eve, wakati walikula ile tunda wakajiona wako uchi na wakakimbia. Na sasa hapa ni waliposikia sauti, the voice, and they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. Wakati wa jioni wakasikia sauti ya Mungu akitembea katika shamba la Edeni. Because ilikuwa Mungu, ilikuwa yani tabia ya Mungu kuwatembelea kila jioni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa mara kwa mara kila jioni Mungu anafanya nini? Ana pay a visit. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. Na Adam na Hawa mke wake wakajificha uso wa Bwana katika miti ya ile shamba. Kabla shetani afanye kazi kule juu mbinguni, a rebel kule mbinguni, maisha yalikuwa yanaendelea mzuri. Na hata kabla afanye hivyo, Mungu alikuwa amekuja hapa duniani na akaumba mwanadamu. Ukiunganisha Bible vizuri utaelewa ya kwamba even before Satan rebelled, Mungu alikuwa ameshaumba mwanadamu, kwa sababu wakati shetani alianguka kulisemekana ya kwamba ole wao wale wakaao pale duniani, si ni wanadamu alikuwa hapo. Nimeona shetani akianguka from heaven like a lightning, woe unto them that liveth on the earth. So ni kama Mungu alikuwa anatengeneza, anaumba dunia kuwa kama mbingu nyingine, kama spiritual community ambayo Mungu angetoka kule mbinguni wakuja tena wakae hapa duniani na wanadamu kiasi, wakitembea wakipiga story na wanadamu, tena arudi mbinguni. Mungu alikuwa ni kama alikuwa ameumba dunia ya kwamba atakuja, anakuwa anakuja hapa wakati anataka kwenda outing, anakuja hapa duniani, wanaangalia wanadamu vile wanaendelea, wanafurahia na wanadamu, tena anarudi mbinguni. Hivyo ndivyo vile Mungu alikuwa ameumba mpango hapa duniani. Na mwanadamu alikuwa ameumbwa aishi milele, aishi milele kabla dhambi haijaingia. Mwanadamu alikuwa amedesainiwa kuishi milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Methuselah aliishi 969 years. Yaani 1000 minus 31 years minus 21. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niambie mtu ameishi hiyo miaka. Na kulikuwa na siku za uovu, dhambi ilikuwa imeshaingia. Mtu anachapa miaka 900. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu alikuwa ameumbwa aishi milele, na dhambi ndio rust, dhambi ndio kutu ambayo inagonga mwanadamu haraka. Hata kama umefungua kazi kubwa namna gani, biashara kubwa namna gani, hata kama wewe ati Uko anointed namna gani, lakini the rust of sin inaweza ikakuchapa within 3 years, hiyo ministry yote imwagike, hiyo kazi yote imwagike. Hata kama ndoa yenu iko na amani namna gani, mmezaa watoto warembo, mnataka kuwaona mpaka mnapiga nao picha, mko na mambo, mmetengeneza mambo mazuri, mko na nyumba smart, lakini dhambi peke yake ya usharati, dhambi peke yake inaweza ikagonga hiyo ndoa mpaka ianguke, roll upside down. Dhambi. You can imagine how God, vile Mungu alikuwa ameweka mwanadamu aishi maisha ya mzuri, maisha ya kifalme, maisha ya hona, maisha ambayo mpaka mpendwa, mpaka Daudi analalamika ati mwanadamu kwani ni nani huyu ambaye umemweka juu ya malaika ati unakuwa unakuja kumwangalia? You think that was a joke? That was not Mungu mwenyewe himself anakuja hapa duniani anafanya fellowship na mwanadamu kila jioni. Amemset above the Garden of Eden. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Awe anailinda mpaka amepewa authority ya kuname wanyama. Huyu kimuona unamuita ndovu, atakuwa anakula nyasi. Huyu anaitwa simba, atakuwa anakula nyama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It was not, haikuwa ati jambo hivi hivi, ilikuwa jambo kubwa sana. Lakini kadhambi kalipojipenyeza kakaingia. Kwa sababu Adamu aliambiwa na shetani, ama Eva aliambiwa na shetani akule ile tunda. Hiyo dhambi inaitwa sin of rebellious. Biblia inasema sin of rebellious ni kama uchawi. Mtu ambaye anafanya sin ya kurebel ni kama uchawi. Yaani kurebel ni kukataa kufuata sheria na masharti ya mahali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa katika serikali ama uko mmoja wa wale wanaongoza serikali, alafu waone umeanza kuenda kinyume nao, president akisema hivi, wewe unaenda hivi, wanaweza fanya juu na chini wakuondoe, hata wakuondoe uhai hapo, because wewe ni una rebel, uko na yani unainukia ufalme ambao unatawala. So Adam akaungana na shetani, wakafanya nini? Wakakula lile tunda ambalo Mungu alikuwa ameamrisha wasile. Na ikaonekana ni kana kwamba wanataka kufanya nini? Kuondoa mpango wa Mungu. Because ukiendelea kusoma hapa hivi mstari wa 9, ndio Bible inasema, and the Lord called unto Adam and said unto him, where art thou? Kwa sababu Adam alikuwa amejificha, Mungu akamuita akamuuliza, uko wapi? Unataka kuniambia ati Mungu hakuwa anajua mahali Adam hapo?
Alikuwa
Sababu yeye ndiye alikuwa ameumba ile shamba. Yeye ndiye alikuwa anajua corridors zote, and God is all knowing. Anajua kila mahali, but anajaribu kumpima huyu jamaa. Amuulize uko wapi, anajaribu kushuka level yake na understanding yake ili Adamu kweli ajue ni kama Mungu ajue yuko wapi. Akamuuliza uko wapi? Na hata wakati Adamu na Eva walikuwa wanakula ile tunda, Mungu alijua anakula. Lakini hakushuka kule mbinguni asimamishe shughuli zote asema wanakula, wanakula, wanakula. Ni wacha niende niwakataze, no. Because Mungu amepatia mwanadamu asset of decision. Decision is an asset. Decision is an asset. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani uamuzi, uamuzi, uamuzi. Uko na freedom ya kuamua. Ndio anasema kwamba chagueni. Joshua aliwaambia kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni yule mtakayemtumikia. Wako na, yaani hakuna mtu atakuvuta na nguvu. Ni wewe mwenyewe uchague njia yenye utafuata. Na umeshapewa results za kila njia. Umeshapewa in advance. Ili useme ati njia Mungu hakutuambia ni mbaya. Mungu alikuwa amewambia mkule hili tunda mtafanya nini? Mtakufa. Mtakufa. Na kweli si walikufa? Si ilikuwa waishi milele. Mwanzo walikufa spiritually. Death ya mwanadamu inaanzia spiritual, haianzi physical. Hata mtu akikufa leo, spiritual kifo ilikuwa imetangazwa siku kadhaa ama miezi kadhaa ama wiki kadhaa kule mbele. So spiritual alikuwa amekufa, ni kumanifest sasa physical. So Mungu alimanifest, wakaanza ndio humanity ikaanza kumanifest death. Death haikuwa, hata magonjwa haikuwa. Unaona ile kitu dhambi inaleta. Dhambi inaleta majeraha kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Dhambi inaleta loss kubwa, loss. Mapepo inaingiliana, inashambulia watu, inaingia kwa sababu kuna kadhambi kalifanya. Shetani hata akistaki mtu huwa astaki mtu ati huyu mtu hana makosa. Kuna makosa anaenda nayo. Na anaitwa mshtaki wetu, anaenda kwa Mungu mchallenge. Yule dada unaona ameomba mzuri kanisani.
Lakini jana, lakini yani kuna dhambi anajua kuhusu, anajua clue, anajua your lifestyle. Anajua because kuna monitoring spirits ambazo zina monitor wanadamu, zinakufuatilia kama hujaokoka mzuri, zina ripoti yako kamili, zina ripoti yako kamili. So kuna mashtaka ambayo anaweza peleka in the courts of heaven wa kushtaki nayo. Na Mungu ashindwe vile anapita neno lake, maana Mungu anaoperate na neno lake. Ashindwe vile anapita neno lake ati akuja kutetea. Neno lake linasema ya kwamba apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Apandaye kwa mwili atafanya nini? Sasa umeshapanda kwa mwili, unapaswa kuvuna uharibifu, kwa maana shetani anaonyesha kabisa huyu amepanda kwa mwili hapa. Hiyo kuongea huyu ndugu ameongelesha huyo dada hapa. Hiyo ni kupanda kwa mwili amepanda. Hiyo matusi yote amemtusi. Hiyo ni kupanda kwa mwili amepanda. So unataka uwezi, yani neno la Mungu linamfunga mikono kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Neno lake lenyewe linafunga mikono kuja kukusaidia katika hiyo kesi. Mpaka wakati utarepent, ujue makosa yako. Utubu, plead the mercy of the Lord, plead the blood of Jesus Christ. Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia inasema kwamba acha tusongelee kiti cha rehema ili tupate rehema na neema. Let us boldly come to the throne of grace so that we may obtain mercy and grace at the time of need. Tuweze kupata na kitu ya kwanza tuna obtain ni mercy. Mercy kwa sababu you cannot appear in the presence of the Lord kama hakuna mercy, mpendwa, dhambi yenye uko nayo ndio Mungu anatandika dhambi. Na Mungu akitandika dhambi, wewe unakufia hapo. Wakati Yesu aliwekwa msalabani, Mungu alikuwa anachapa, anatandika dhambi ya mwanadamu because alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu. Yesu angegongwa kwa msumari kama angekuja na mwili wa Mungu, kwa sababu mwili wa Mungu hauna dhambi, na dhambi ndio Mungu anaangalia. So ikabidi Mungu afanye nini? Atandike hiyo dhambi, na kutandika dhambi Yesu akakufia hapo, kwa maana alikuwa amevaa mwili wa dhambi, mwili wa dhambi.
Dhambi.
So wakati naenda katika hiyo kiti cha rehema na obtain first mercy, huruma, huruma za Mungu. So huruma za Mungu ndio zinaweza tuhurumia tuweze kusimama katika hiyo kiti, alafu tupate neema ya kutusaidia kuendelea kuishi maisha ya utauwa. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So hawa jamaa wakajificha uso wa Bwana na Mungu akajua kabisa mahali wamejificha. Lakini kwa nini aliwauliza mmejificha wapi? Kwa sababu anataka warudi at the meeting point, mahali alikuwa amewaacha. Warudi mahali alikuwa amewaacha. Kuna watu wengi ambao wanajificha uso wa Bwana. Dhambi inafanya mtu, inasababisha mtu anaonekana stranger mbele za Mungu. Mungu akikuona anaona na huyu ni Martin kweli, huyu kama sio Martin. Kwa sababu kuna dhambi imekufunika, imekubadilisha mpaka sura, imekubadilisha mpaka jina. Dhambi inabadilisha mpaka jina ya mtu. Ukitaka kujua dhambi inabadilisha jina ya mtu. Wakati Mungu aliita Abraham na kiangazi ilifika, shetani alikuwa na nia sana ya kwamba, na ako na nia mpaka siku ya leo kwamba wanadamu wateseke mpaka warudi nyuma. Uteseke katika hiyo wokovu, uone hiyo wokovu hakuna kitu inanisaidia. Nimeokoka miaka mingi, mapasta wametuambia tufunge, kufunga tumefunga mpaka tumbo zimerudi kwa mgongo, lakini hatuoni matokeo. Bwana asifiwe sana. Sasa hii ndio chance yenye niko nayo, kama naweza ungana hapa na nipate kazi, kama naweza tokelezea na hii kifurushi ya muhindi na maisha yangu ibadilike, what am I waiting? Hiyo kuhubiriwa tumehubiriwa sana, tumevumilia vya kutosha, huyu Mungu hakuji. Sasa wacha kama ni mbaya mbaya, tokelezee nayo. Shetani anasababisha kabisa ujipate katika hiyo point mpaka mtu arudi nyuma. Ukiangalia Abraham, kuna wakati kiangazi iliingia katika ile mji alikuwa. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Akaenda Egypt. Na Egypt akaambia mke wake, kwa sababu alikuwa mrembo sana. Nataka imagine Abraham alikuwa na miaka 95. Sara alikuwa na ngapi? Alafu katika hiyo miaka Biblia inasema Sara alikuwa mrembo sana mpaka mfalme anataka kumuingiza box. Na wanawake warembo. Sara mwenyewe amepita menopause, lakini ile urembo wake mpaka Abraham anastuka, huyu mwanamke anaweza niingiza kwa majaribu. Nikifika kwa Farao nimwambie ni dada yangu ili asiniue. Mpaka anaambia Sara, ukifika huko usiseme wewe ni mke wangu, sema wewe ni dada yangu. Na hiyo miaka yote. Lakini kitu iliwaokoa wasikwame katika nchi ya Misri ni njia moja ya huyu Abraham kuambia Sara adanganye ni sister yake, kwa sababu wakati Farao alimuona akamtamani, akaanza kumkatia. Wanasema kukatia. Na Mungu akaachilia mapigo juu ya Farao. Farao akastuka usiku akamwambia, wewe umedanganya, huyu ni sister yako, kumbe ni mke wako. Akafukuzwa.
Bwana asifiwe sana. Mungu hakuwa anataka hawa watu wake waende katika nchi ya Misri kwa sababu alijua nini kwa Misri. Misri ni nchi ya shetani. Misri ni watu wanaabudu miungu. Misri ni watu hawajaokoka. Na kama vile wanajua mambo ya dunia, Mungu anasababisha sometimes hiyo wokovu naona huko sometimes kuna kauka, kuna kuwa na njaa mpaka utake kufanana na mtu wa dunia ndio maisha ianze kwenda. Ucompromise salvation, uone hii salvation kama iwaka. Wacha nijaribu kununua majini, wacha nijaribu Illuminati, wacha nijaribu plan B. Ndio Mungu alikuwa anazuia. Abrahamu akafukuzwa na mke wake akarudi. Tena wakati wa Isaka, Isaac the son of Abraham. Nasema katika ile mji wa Gerari kulikuwa na njaa kali. Bwana asifiwe sana. Na wakati kuna njaa katika mji wa watu wa Mungu, ndio kuna chakula katika nchi ya Misri. What is happening? What is happening? Wakati kuna njaa katika nchi ya watu wa Mungu, ndio kuna chakula katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Unafikiria namna gani, niende huko ama nisiende? Si niendee chakula. Lakini wakati Isaka alitaka kuondoka kwenda katika mji wa Misri kwa maana kulikuwa na chakula, Mungu akamwambia usitoke katika hiyo nchi ya Gerari. Ati Mungu akamwambia katika hiyo mwaka wa njaa, panda katika hiyo shamba. In the same year he sowed in the land of Gerar. Anasema and he harvest 100 folds. Akapanda akavuna mara 100 ya kile kitu alipanda katika hiyo kiangazi. So ni kama sisi wa Kristo hatutaki kupanda hata wakati wa kiangazi. Nasema sasa kuna kiangazi, tutapanda namna gani? Acha tuikae. We don't have enough faith, enough faith. Imani ya kutosha itatusababisha tupande, to sow even in the hardest situation. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor to build faith. Build faith. Ujenge imani ya kupanda hata wakati watu wapandangi. Bwana asifiwe sana. Ya kupanda hata msimu ambao watu wapandi. Bwana asifiwe sana. Imani ya kukumbuka Mungu hata wakati watu wote wamesahau Mungu, wewe utakumbuka Mungu. Wakati watu wote wamebackslide, wewe utasimama mpendwa, na kuombea ujasiri. Wakati watu wote wanaona hakuna wokovu haisaidii, wewe utaona inasaidia. Wakati watu wote wanaona ati mambo ya Mungu ni bure, wewe utaona kama ni bure. Wewe utaona msaada wa Mungu wakati wote watu wote wanaona hakuna msaada kwa Mungu. Unataka kuniambia Isaac wakati alikuwa anapanda watu wengine walikuwa wanapanda? Because there was a famine na kulikuwa na kiangazi na Mungu anamwamrisha apande. Akapanda. Hakuenda Misri. He stayed. He stayed. Alikaa pale mahali Mungu alimwambia ukae. Bwana asifiwe sana. At some point, wapendwa, tunajifanyia uamuzi ambapo hiyo uamuzi hauko katika mpangilio wa Mungu. At some point kuna mambo inatuendea mrama, tunaanza kuwa na options ambazo hizo options Mungu hata hazitambui. Nilikuwa najaribu kuongea na James, nikamwambia wakati Mungu anataka Abraham aende atoe mwanawe Isaac, anamwambia enda umtoe Isaka mwanao wa pekee. Kwani Abraham alikuwa na Isaka peke yake? Alikuwa na Isaac and Ismail. Lakini kwa nini wakati Mungu anamwambia uende unitolee sadaka mwanao Isaka, anasisitiza mwanao wa pekee? Anamaanisha aone huyo Isaka. He was very specific. Isaac your only son. So inamaanisha ya kwamba huyu Ismail mwenye Abraham anasema ni wake, huyo Mungu hamjui. Kuna vitu mingi sana uko nazo ambazo hata Mungu hazijui. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu mingi uko nazo hata zingine unasema ni Mungu alisababisha ukapata, hata Mungu hayuko hapo. Wewe ulijitafutia tu kwa njia zako huko. Bwana asifiwe sana. Unaweza toa hata ushuhuda useme hii simu yangu nilipata kimiujiza. Kumbe uligonga mtu mahali, Mungu hata hajui kama unakuanga na simu. Nasema hiyo ni yake huko, mimi hiyo. So kitu kama hiyo hata ikipotea, first and foremost hauna audacity ya kusimama mbele ya Mungu useme na plead Mungu arudishe. Maana hajui kama hiyo ni bayana ya mali zako. Anaambia Abraham, your Isaac your only son. Kwa sababu huyu Ismail vile alipatikana, Mungu anajua. Hakupatikana kwa njia yake. Ni Sara alimconvince. Enda ulale na huyu mfanyikazi, kwa maana mimi nimeshazeeka, upate huyu mtoto. Haikuwa kwa program ya Mungu, so Mungu hamjui. Bwana asifiwe sana.
Hebu uliza jirani yako ni nini iko kwako Mungu hajui. Bwana asifiwe sana. Sema siku moja unaweza ingia kwa Mkristo uone curtain imeandikwa Kenyatta International Hospital. Kenyatta Referral Hospital. Na ndio hasa hii ya Kenyatta, aligonjeka ama alitembelea mgonjwa ama alipata namna gani? Nakwambia mambo ya kwangu wachana nayo, wewe angalia kwako. Mambo yenye umeona hapa wachia tu hapa. Navaa viatu ya jeshi, ulitoa wapi hii viatu? Na ni ya jeshi kabisa, mpaka iko na muhuri ya Kenya. Eh? Hiyo ni yako, hiyo Mungu haijui. Hiyo hata ukihesabu mali yako usiaiambia Mungu ati hata hii, wasema sasa huyu. Bwana asifiwe sana. Hizo njia unajitafutia bila kuhusisha Mungu, hizo ni zako. Hiyo Mungu usimwambie, usimweke hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. God is helping us. Na hisi Mungu anasaidia mtu mpendwa. Kuishi katika maisha ya utakatifu ni kuishi chini ya instructions za Mungu. Because hata Abraham alikuwa anafanyiwa instructions. Kesho ondoka uende mahali fulani. Ondoa tenti yako, hema yako uende uweke mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kosa instruction moja katika maisha yako. Yani shift your compass direction yote. Instruction moja. Yani ukose, yani kama umeambiwa tukienda town, this is the map. Ufike mahali fulani wakwambie turn right, alafu wewe turn left. Hiyo left tu umefanya ku turn left peke yake inaweza cost 3 years. Wangapi wanajua unaweza poteza njia, na hiyo kupoteza ikuwastie 2 hours? Hiyo kupotea njia moja ikuwastie 2 hours. Si unajua hivyo? Kama ushaienda safari ndefu unajua hivyo, labda unaenda ukisafiri na gari, labda unaenda mahali kama Mombasa Changamwe, alafu upige turn moja ambayo haukupaswa kupiga. Hiyo turn moja ndio urudi mahali ulikuwa. Unaweza enda 100 miles ndio urudi mahali ulikuwa. Na hiyo miles itakuwaste mafuta na time. So hata katika mambo ya kimungu unaweza poteza instruction moja ikukule miaka mitatu. Miaka mitatu. Sababu ya only one instruction. And you don't have, hauna, you don't live to, we don't live twice. We don't live twice, we live once. Kama destiny yako Bwana asifiwe. Nasema nini? Kama destiny yako imepangwa imanifest within 50 years, ukipoteza 3 years umewaste. Bwana asifiwe sana. Chelewa. Si kuna kazi ukiingia kama umechelewa dakika 5 unarudishwa nyumbani. Si kuna kazi imeandikwa hivyo. Ukichelewa only 5 minutes wewe urudi nyumbani. Kuna ndugu mwingine tulikuwa tunafanya naye, akachelewa, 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 akafika kampuni. Na huyu muhindi alikuwa very strict. Akamuuliza, kwa nini umechelewa? Alikuwa anakupatia nafasi ya kujieleleza. Ambia gari tulikuwa nayo sijui imeharibika. Ikabidi tungoje itengenezwe. Akamuuliza, kwa hivyo gari ilikuwa yako, ulikuwa unangoja itengenezwe ndio muendelee kuja nayo? Hiyo barabara mlikuwa mmesimama, kukuwa na gari zingine zilikuwa napita hapo. Bwana asifiwe sana. So vile unajitetea, hata wewe uko na jibu lenye utajibiwa. Usifikirie ati kujitetea kwako ni final. Wakati Adamu na Hawa walikuwa wanajitetea, walikuwa wanafikiria ati hiyo kujitetea kutafanya Mungu afikirie sana, because God came, na Mungu alikuja na uzuri. And that's why even he came. Kwa maana kama dunia haingekuwa ya muhimu sana kwa Mungu na mwanadamu, wakati alifanya tu dhambi hivyo, Mungu angesema tu, ona sasa huyo ataenda hell direct. Angekuja tu amwambie Adam, umekula tunda lenye nimekuambia usikule, wewe utaenda kuzimu. Utakufa leo jioni, kesho uende kuzimu. But our God is a very merciful God. Mungu hata kama anakasirika, hasira yake inashikiliwa kwanza asikie kutoka kwako. Unajaribu kujitetea aje?
Hata kama ako na hukumu kwa mkono ya kuhukumu, atakusikiza kwanza unasema nini. Hiyo kitu unasema, kama anaweza tupilia mbali hii hukumu, alete huruma zake akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ilifika wapi ndio Mungu akalaani huyu ndugu mwenye aliua ndugu yake? Bwana asifiwe sana. Ilifika wapi ndio Mungu akalaani Kain? Kain mwenyewe alikasirisha Mungu. Wakati Mungu anakuja na huruma, Mungu anakuja na msamaha, Mungu anakuja na rehema, na wewe unamjibu idrat, unamjibu na henga, unamjibu na hasira. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu akimuuliza Kain, ndugu yako ako wapi, alikuwa amejua ameshamuua. Lakini anamwanzia nyuma, anamwanzia mbali kabisa. Kain aanze kujitetea, tafadhali Mungu, najua nimekukosea, nilikuwa na hasira, nikampiga tu kofi moja, sikujua kama atakufa. Lakini Kain anamuuliza, am I my brother's keeper? So Mungu alikuwa anakuja na pesi ya polepole. Lakini nini ilisababisha? Kwa sababu kama Mungu angekuja tu kulaani Kain, angekuja tu na amwambie, kwa sababu alikuwa ameshajua ameua ndugu yake. Namwambia wewe sasa umeua ndugu yako, wewe unaenda kuzimu kwa sababu hata damu yake inalilia. Lakini alikuwa anataka watengeneze kwa sababu hata hiyo damu iko na uzima. Mungu angeamrisha Abel na afufuke na amwambie usipige ndugu yako tena, endeni nyumbani. Na asamee Kain. Lakini Kain alikuwa anajaribu kufanya nini? Watu wengi wanajitetea hata wakiwa katika makosa, anaonekana wazi kabisa huyu jamaa ako na makosa, lakini ile sauti, ile mdomo ako nayo ndio sasa huyu hata atasaidika aje? Ati hata kama nikwenda ndani mimi niko tayari nipeleke ndani. Wenye wanakaa ndani si ni wanaume kama mimi. Ndio sasa huyu wacha tu aende huko, kwa sababu hata tutaanza kumtetea at which angle? At what point tutaanza kumtetea na design gani? Tutamuingia namna gani ndio tumuonyeshe yenyewe ako na makosa? Tutamuingia aje ndio tumuonyeshe brother umekosa? Ako juu kama moto ya sijui ya nini. Akipelekwa ndani atasema ameonewa. So ni hela akae ndani kwanza kiburi ishe. Sasa kirudi aambue hapa uliwekwa ndani juu ulikosa hii na hii na hii. Watu wengine wamhukumu wenye sio damu yake ndiye ajue hajaonewa, ni makosa yake imemweka ndani. Bwana asifiwe sana. Wanadamu ni wagumu sana mpendwa. Na hiyo ugumu wa wanadamu neno la Mungu ndio linaondoa. Linaondoa hiyo ugumu kwa kukuonyesha ukweli na kukukemea na kukuhubiria neno la upendo ili ya kwamba uone mahali umebomoka, utengeneze hiyo area. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamuuliza Adamu, umekula lile tunda ambalo nilikataza usikule? Adamu akaambia Mungu, ni mke wangu ambaye amesababisha. Imeanza kuwa blame game. Mungu akauliza Eve. Eve akasema ni nyoka. Mungu hata hakushughulika kwenda kuuliza ni nyoka, kuuliza nyoka, maana anajua nyoka hiyo ndio kazi ya. Bwana asifiwe sana. Ajua shetani hiyo ndio kazi yake kudanganya. Sasa hawezi poteza time ate tena anaenda kuhoji sijui shetani, ni kuachilia judgment at the same time. Praise the name of Jesus Christ. Nilikuwa nasema sometimes katika Ukristo ama katika kuamini Mungu huko ambako umeamini, hali zinakuwa ngumu, mtu anaanza kufikiria kurudi Egypt. Mtu anaanza kufikiria kwenda Egypt, kurudi katika mambo ya dunia. Hali inakuwa ngumu mpaka unaanza kufikiria nikipata mpango wa kando anaweza kuwa ananisupport kunilipia nyumba, Alafu anunulie shopping. Alafu mimi nishughulike na mavazi peke yangu. Hata kama nimeokoka naweza endelea tu mzuri, bora sijakosea mtu. Unarudi Misri sasa wewe. Mungu aliambia Isaac, wewe usiende Misri hata kama kuna njaa katika Gerar, usiende Misri. Kaa hapa. Stay here and sow in the same land the same year. Bwana sifa sana. Siku ya leo mpendwa wa watu, kizazi iko upside down, hata vijana 60% wanafikiria wamama wenye watawasponsor, wamama wenye wako na maisha mazuri, mahali atakaa bila kufanya kazi, mahali atakaa bila kujukumika. Yeye ni kuvaa vizuri, kukula mzuri na hataki responsibility. Unasikia kijana mdogo anafikiria mawazo mpaka nikipata tu mama mwenye anaweza maintain. Unashindwa sasa huyu kijana. 100 years to come tutakuwa wapi?
Kama sasa hao ndio vijana tuko nao, tutakuwa wapi? Watu wako responsible, yaani mtu wako tu akiamka asubuhi anakaa hapo, anataka kule, anataka kunywa, anataka avae. Hii vitu itatoka wapi? Biblia inasema vizuri, asiyefanya kazi asipate chakula hapo kwa meza. People are irresponsible, irresponsible. Yaani watu wako tu, anafikiria hata mambo itakuja tu kama ako tu. Kuomba uombi, hata kufanya kazi ufanyi. Sasa Mungu anaangalia ango yenye atatumia. Kama aombi, wacha nitumie labda hii bidii yake nimsaidie. Tena bidii hakuna. Wacha nitumie skill yake nimsaidie. Hata skill hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu akajaribu kuangalia in all ways ya kwamba kizazi cha Abrahamu kisiingie katika nchi ya Misri. Abrahamu kitu ilimsaidia ni kufukuzwa na Farao. Kamwambia umekuja kutudanganya hapo na tuletea mapigo. Ondoka na huyu mke wako muende. Abrahamu akatoka akakimbia. Praise the name of the Lord. Isaka, Mungu mwenyewe akamwambia usiende. Alikuwa ameona kabisa, amepiga piga hesabu. Mimi vile naona njaa ikiuma hapa, naona nikienda Misri. Vile naona kumekauka, mimi naona nikienda Misri. Kuna watu hata wanapiga hesabu. Mimi naona tu nikipita na ile kitu. Naona tu nikipita na yule jamaa. Naona tu nikipita na yule mama. Kwa sababu kwa nyumba yangu hakuna amani. Na nimeona kuna mama fulani ananiongeleshanga vizuri sana, yule akai kuwa na swara kama yule mke wangu. Huyo hata akona heshima, anakuletea chakula kama ameinama hivi. Huyo hata nikimpea pesa anapiganga asante mingi sana. Anapiga asante juu bado hajakuwa wako. Acha akuwe wako. Hiyo asante utaona. Hata ukienda kwa hoteli ukisaviwa na yule mrembo anafanya kwa hoteli, unaongeleshwa mzuri kama ai, mke wangu kama anakuwa ananiletea chakula hivi, ningekuwa nimenona. Wacha akuje kwa nyumba. Atakwambia pale ilikuwa hoteli na ilikuwa biashara. Hapa niko tena, atakwambia niko kwangu. Unajua mke unamuoanga ukiwa kwako, ikifika inabadilika anakuwa kwake. Lakini hata kulienda enda namna gani? Unamuoa kama uko kwako. Akina akiingia anasema ni kwake. Na alikuja na mwili wake tu na nguo zake mbili. Kila kitu yako inakuwa yake. Wale vijana ambao mjaoa mnafaa mjue hiyo. Saa hii hiyo nyumba unaishi labda hujaoa ndio unalipa. Ile meza kama meza iko hapo ndio ulinunua, kale ka kitanda na mattress wewe ndio ulinunua. Ukioa atakuja kama hana kitu. Kuja na marinda yake kama tatu hivi na skirt mbili. Na open shoes kama moja hivi na closed shoes mbili. Vitu unaweza beba kwa karatasi hivi na uondoke nazo. Lakini akakaa hapo kama miaka 3. Utasikia anaalika watu, mkuje mtembelee mjue kwangu. Sasa tena kumeshakuwa kwake. Yaani ame own everything. Kumuoa amesha own everything. Automatically, si ati nini tafadhali. Hata akitaka kuondoka kuna vitu ataanza kubeba akiweka kando. Hata zenye hakununua. Sema hizi ni zangu. Hata saa nyingine utakuja ukute nyumba imekuwa airport, hakuna kitu. Lori imebeba kila kitu. Kwa sababu amesha own hiyo area. Imeshakuwa kwake. Mama wangapi wako na kwao hapa? Amen. Bwana asifiwe sana. Ni kwako na ni kwako. Biblia inasema mwanamke ataacha mwanaume, aenda akae na mwanaume na kuwe kwake. Bwana asifiwe sana. Usiogope kusema ni kwako, ni kwako. Praise the name of the living God. So Isaac akasema sasa mimi kwa sababu Mungu ameniambia sitaenda katika nchi ya Misri, nitakaa hapa Gerar hata kama kuna ugumu. Utapata wapi wa Kristo wa kusema nitakaa kwa Kristo hata kama inaonekana kama iwaka. Nitaendelea kuomba hata kama hii maombi inaonekana haifanyi kazi. Nitaendelea kufunga hata kama mifungo nimefunga siku mingi na sijaona matokeo. Nitaendelea kufanya ushirika na Mungu hata kama ushirika wangu unaonekana huna matokeo. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo pepo ikafaulu huyu jamaa ambaye anaitwa Jacob. Ikafaulu Isaac. Bwana asifiwe sana. Samahani, ikafaulu Jacob. Jacob akaingia nchi ya Misri kupitia mtoto wake anaitwa Joseph. Anasema tena, inarudia kusema hiyo kitu ilikuwa ina trend, inarudia. Kulikuwa na njaa katika nchi. Bwana asifiwe sana. Ya Canaan.
Na kulikuwa na chakula katika nchi ya Misri wakati wa Jacob. Bwana asifiwe sana. Na Jacob mtoto wake ambaye anaitwa Yusufu ndiye alisababisha wakaingia katika nchi ya Misri. Na walipoingia, shetani akafunga mlango wa kurudi. Wakakaa hapo miaka ngapi? 430. So ufikirie sana ile kitu inaweza fanya utoke kwa Mungu. Unaweza enda tu huko ujaribu useme, acha tu nijaribu kunywa pombe kidogo kama naomba, kwa sababu Bible inasema pombe sio dhambi. Wakristo wengi wanajitetea hivyo. Paulo aliandikia Timotheo barua akamwambia tukunywe pombe kidogo. Akaweka hapo chini sababu, kwa sababu ya shida ya tumbo yako. Wewe uko na shida ya tumbo. Anasema hata Yesu alitengeneza pombe. Yesu alitengeneza divai, haikuwa pombe. Divai sio pombe. Watu wanapugia mivinyo wakijitetea na Biblia. Paulo aliambia Timotheo ukunywe pombe kidogo kwa sababu ya tumbo yake ilikuwa na issue, na hiyo issue ilikuwa inasonu. Sasa na tena akampatia limit. Sasa usibugie pombe mpaka ulale kwa mtaro kwa sababu kuna shida ya pombe. Ukunywe kidogo. Kunywe divai kidogo. So unaweza enda huko kimchezo ukisema nitakuwa tukienda nikiomba. Shetani afunge mlango ya kurudi nyuma pa. Akufungie kabisa mpaka utake kuacha hiyo pombe, utake kuacha hiyo masturbation, utake kuacha hiyo bangi, utake kuacha hiyo sigara mpaka uchape miaka 69 umebugia kileo, umeweka kwa mtaro. Because shetani alijua, alijaribu baba yako akashinda, akashindwa. Akajaribu guka yako akashindwa. Wewe ukatokelezea, akakukamata, ukaingia, akafunga mlango. Sema hutarudi. Nimejaribu sana, nimejaribu sana watu wa kwenu, mtu mwenye analewa hakuna. Wewe sasa umekuja, karibu, afunge mlango. Unaacha kuacha ulevi mpaka unatokelea kwa makesha usiku ukilia machozi. Lakini ulevi inakukamata. Wakati Isaac aliingia, Bwana asifiwe sana. Wakati Jacob aliingia Misri, alikaribishwa. Aliingia ndani kwanza gerezani. Lakini wakati walikuta huyu jamaa kuna kitu tunaweza tumia ambayo inaitwa wisdom. Alikaribishwa na mfalme na mikono miwili. Akaona this is the place to stay. Mpaka wakatengewa mahali pao pa kukaa panaitwa Goshen. Goshen wakatengewa, akakuwa wanapewa supply ya kila kitu. Lakini wakati waliendelea endelea kukaa, mambo ikaanza kubadilika. Sema wakati mfalme mwingine Farao alipoingia ambaye hajui Jacob na familia yake, akawainukia. Bwana asifiwe sana. Naweza kuwa unaona ya kwamba hiyo deal ni mzuri, haina dhambi, haiaffect kitu yote, lakini wakati mfalme mwingine ataingia, nasema watu wanazaana sana, watakuwa wengi watupige hapa, waungane na wafalme wa nje watushambulie. Kuanzia leo tutaanza kuwafanya kuwa watumwa wetu. Tutawafanya kuwa watumwa wetu kuanzia leo. Unaanza kuwa slave. Ukianza kuwa slave wa ile kitu ambacho unapenda sana, Bwana asifiwe sana. You have no control over your body. Hautakuwa na control. Niseme kuwa slave wa pombe, utakunywa mpaka kijiji yote ijue huyu ni mlevi. Ukiwa slave wa kubeti, utabeti, utabeti mpaka rent ya kulipa nyumba ufungiwe nje. Na mjihadharishe, na wahatarisha sana mpendwa. Siku hizi michezo ya kubeti ni mingi sana. Kama una bet ni vizuri uombe Mungu mapema akukomboe kutokana na hiyo. Na tutaomba hapa. Bet na waste watu. Niona ndugu mwingine ni fundi wa pikipiki. Nipeleka garage pikipiki. Asubuhi aliumwa 3,000, akaruka juu hata angegonga chini kwa kichwa kwa ukuta ipasuke. Vile alikuwa anashangalia ati kale kandege kanaenda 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 katatokelezea, kakapotea na pesa yake. Bwana asifiwe sana. Betting is one of the signs that you don't trust in Lord's provision, the provision of God. Hauamini kama Mungu anaweza kutunza. Wewe unaamini kama hii betting ndio itakusaidia, gambling. Bwana asifiwe sana. Umesaidia wangapi huko kwenu?
Wangapi hiyo area yenu unasikia wamejenga manyumba ya mawe juu wamebet? Watu wa kubet ni wengi, mpaka wamama wanabet. Ni kisirisiri tu. Bwana asifiwe sana. Lakini imesaidia wangapi wakaomoka? Imeleta matokeo. Nani atakupatia pesa yake? Akona pesa ya kupea watu huku nje. Bwana asifiwe sana. So unaweza ingia Misri kama mlango umefunguka wazi. Uingie mpaka wakuembrace, wakukaribishe. Lakini wakati unaingia tu hivi, mlango nyuma inafunga. Na wakati inafunga unakuwa mtumwa wao. Unakuwa mtumwa wao. Na nimekuambia ukiingia katika nchi ya kigeni mpaka majina yako, hata Joseph wakati alipandishwa cheo, jina yake ilibadilishwa. Hakuwa Joseph. Farao alibadilisha jina yake. Shadrach, Meshach na Abednego walipoingia katika nchi ya Babeli walibadilishwa majina yao. Hata ile tunaita Shadrach, Meshach na Abednego sio majina yao. Ni majina ambayo waliitwa kulingana na mfalme wa Babylon. Nchi ya utumwa inajua mpaka ubadilisha watu majina. Kama kuna jina unaitwa ambayo iko kwa kitambulisho yako na sio jina ya kiungu, wewe jua bado uko katika nchi ya utumwa. Ukikuja pale kazini tusikie jina unaitwa, tunakaa chini, tunacheka mpaka tunaanguka. Kwa sababu watu wanaangalianga mtu, wanamwangalia karakta yake, wanatafuta jina wana mold jina ina resemble na hiyo karakta yake, wanampatia. Watu watano hawezi kuita jina ifanane na wewe. Naona mtu anakuita akukudenja. Unapenda wanawake. Bwana asifiwe sana. Hiyo jina inakufit. Hata ukikataa namna gani wasikuite wanakuita. Juu hiyo character haijakuacha. Ukianza kuacha hiyo character na uwe serious, wataanza kusema hii jina hata huyu jamaa haifai naye, tuachane tu naye. Bwana asifiwe sana. Wakati waliingia Babiloni, Shadrach, Meshach na Abednego walibadilishwa mpaka majina. Kwa nini mfalme hataki wamhudumie kama wako na majina ya Waibrania? Majina yenye walitoka nayo, kwa nini mfalme hataki wamsavu akiwa na hiyo majina? Identification. Shetani ni mjanja sana. Anajua. Bwana asifiwe sana. Ukiona unaenda kupewa loan unaambiwa ubadilishe jina, wachana na hiyo loan. Itakuingiza kwa mashaka. Unaambiwa twist twist ukora, useme wewe uko hivi, sema wewe uko hivi. Sema wewe hii ni chama ya wanawake, hii si ya wanaume. Sema wewe ni mwanamke, andika male. Andika gender female. Hiyo ukora ukora itakuingiza Misri. Achana naye, wewe be yourself. Wacha kubadilisha kitu chochote ati ndio fix. Watu wanabadilisha mpaka miaka. Ati ndio qualify kupata kazi mahali. Tuko na ngapi? Kuna 37. Asema uko na 25. Naandika 25. Sasa akiangalia, bwana unasema uko na 25. Anaangalia asema, niliona clip nyingine Facebook, kuna sijui mama alikuwa amekaa kanisa fulani, walikuwa president ametembea huko kutoa msaada. Waona mpaka mzee amenyoa ndevu kabisa, akafunga kitambaa akaweka earring. Aonekane mama ili hata hiyo pesa isimpite. Unabadilisha mpaka ajenda ili utokelezee nayo. Mpaka sauti sasa ukisalimiwa unabadilisha sauti. Unavaa skirt. Misri. Yaani ukitumikia shetani atabadilisha kila kitu. Your identification, how you look like. Tukikuja hapo tukikuangalia tunaona huyu ni yule Martin, najua kweli. Sema mambo ya Bwana asifiwe kanisani bwana, hapa hakuna Bwana asifiwe. Hata nilisikia pastor mwingine akisema mimi kuja kwangu kanisani kazini usijali unisalimia ati Bwana asifiwe. Hapo ni kazi, tuko biashara. Nisema sasa huyu Yesu alisema ahubiriwe, kwani anahubiri wapi? Hapa tuko wira, hapa hakuna mambo ya Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, ngoja kanisani Jumapili. Nasema sasa huyu, yaani uko na ability ya kuvaa ngozi mbili, ya Bwana asifiwe na ya kazini. Unaweza haribu deal. Hiyo deal ni gani hiyo yenye inaweza haribika? Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Misri kuna mambo mazuri. Hata kama kuna kuonekana kuna kiangazi mahali uliko, Misri kuna shibe, lakini under conditions. Conditions lazima ubadilishiwe jina, appearance ibadilishwe, mpaka wakaambiwa wakule chakula cha mfalme ili ya kwamba akuwe nourished, waonekane ni kwa kwamba mpaka chakula akabadilishiwa.
Usikule chakula ile umezoea. Usikuja na chakula yako, kuna chakula huku. Na hiyo chakula imetolewa miungu sadaka, ndio bado unaletewa hapo. Chakula imepelekewa miungu ikatolewa sadaka ikarudishwa, sasa ndio mnakula. Lakini hiyo nayo walipita mtihani wakakataa. Na katika watu wenye walienda Babylon, Daniel hakubadilishwa jina. Daniel ndiye alitoka huko peke yake akarudi wakati walikuwa wanarudi. Shadrach, Meshach na Abednego walikufia huko. Sababu walikubali kufanya handshake na shetani. Hata kama walikaa kwa moto wakatokelezea, lakini walibadilishwa majina. Your identification kama mwana wa Mungu ni very important. Your identification as a believer ni very important, kusema mimi ni mgeni hapa, hata kama mmeniajiri kazi, lakini nimeokoka, Kristo ni Bwana. Hiyo peke yake itakutoa katika mitego 779. Kusema tu hata kama mimi ni mgeni lakini nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yule supervisor amezoea kupita na wadada, atakuona anaogopa, anasema yule ameokoka. Hiyo peke yake itakusaidia. Wakati mwizi anatafutwa, anasema yule alisema ameokoka, huyo hawezi iba. Itakusaidia mahali kwingi sana. Bwana asifiwe sana. Kuwa identified as a Christian. Wakristo wa siku ya leo ni Wakristo wakiwa kanisani. Msalimia Bwana asifiwe na kuinulia mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Identification. Wakristo wengi wameua their identification in the Lord. Kwa sababu kuna vitu wanafuata. Na wewe ulisema umeokoka hata umepatikana huku. Hataki kusikia hiyo. Kwa sababu kuna kadeal hiyo wokovu itamkosesha asiweze connect na hiyo deal. Kuna magendo fulani ambayo hiyo wokovu itasema huyu ameokoka, atatusaliti, wacha tu. Anataka kukaa Misri na amani. Utakaa na amani, lakini baadaye Farao atakuwekelea miguu hivi. Asema sasa huyu hatoki hapa, atakuwa mtumwa wetu. Bwana asifiwe sana. Tusoma Genesis 17. Genesis 17 ni Mungu anamwambia Abrahamu. Mstari wa kwanza. And when Abraham was 90 years old and 9, the Lord appeared to Abraham and said unto him, I am the Almighty God, walk before me and be thou perfect. And I will make my covenant between me and you, and will multiply thee exceedingly. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Abraham afanye nini? Atembee mbele yake. Nataka unisomee Kiswahili tafadhali. And be thou perfect. Bwana asifiwe sana. Sijui kama hii inafanya. Yes. 17:1 and 2.
Haleluya. Tunasoma Mwanzo 17 mstari ni wa kwanza na wa pili. Neno nasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana na sana.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Walk before me and be thou perfect. Ukawe mkamilifu. Kristo wengi wanasema ati hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliye mwenye haki. Huyu ni Abraham. Ndiye anaitwa father of faith. Mungu alimwamrisha atembee mbele yake. Kristo wengi wanataka kutembea mbele ya watu, vile watu wanasema, watu wanatoa mfano gani? Mpaka unajaribu kuhoji watu. Mnaona ni kwaje siku hizi? Unahitaji, yani Mungu anasema walk before me. Are you walking before God or you are walking before men? Unatembea mbele ya Mungu ama mbele, yani maisha yako unaishi kulingana na mitazamo ya wanadamu ama mitazamo ya Mungu? Bwana asifiwe sana. Amen. Are you walking before, are you pleasing God or you are pleasing men?
The kind of life that you are living. Unaishi kufurahisha watu ama unaishi kufurahisha wanadamu? Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kupatia mandate ya kufanya. Utaenda kuuliza wanadamu wakupatie ushauri kuhusu hiyo mandate, ama utaendelea kuuliza Mungu? Mungu anaweza kuambia uoe sister fulani, alafu uanze kuuliza ushauri kwa watu, mnamuona aje huyo, anakaa wife material ama namna gani? Mungu anakuambia uoleke na ndugu fulani, unaanza kuuliza watu ushauri, unaona aje huyo na ni Mungu amesema. Ni Mungu amesema na unauliza ushauri kwa watu. Bwana asifiwe sana. Walk before me and be thou perfect, na ukuwe mkamilifu mbele yangu. Because ukitembea mbele ya Mungu utakuwa mkamilifu, utaogopa dhambi automatically. Bwana asifiwe sana. And I will bless you exceedingly, na nitakubariki kupita kiwango. Na hapo ndio Mungu pia anaangalia identification. Mungu ndio, unaona mstari wa 4, mstari wa 5 ndio sasa jina ya Abraham ilibadilishwa hapo. Anasema neither shall thy name anymore be called Abram, but thy name shall be called Abraham. For a father of many nations have I made thee. Na jina lako sasa nitabadilisha your identification na nitaanza na jina. Nikishamalizana na jina nikufanye kuwa baba wa mataifa me. Wapendwa, acha tuanze kutembea mbele ya Mungu. Let us walk before the Lord. It doesn't matter kile ambacho jirani atasema. Kama anasema nimeokoka sana, naomba sana, wacha yeye aseme, but I am walking before the Lord. Nasema kwamba those who know their God shall do exploits. They shall be strong people. Wale ambao wanamjua Mungu wao, because if you know your God, you will walk before him. Elijah anasema mbele ya Mungu ambaye ninasimama mbele yake. Bwana asifiwe sana. Mungu ambaye huwa anasimama mbele ya wewe, unasimama mbele ya wanadamu kwa uliza ushauri. Kama utafunga ama utafunga, kama utatoa ama utatoa. May the Lord help us. Bwana asifiwe sana. Tutaenda haraka tukimalizia kwa sababu ya wakati. Tutasoma Ephesians 5:14. Mpendwa, na kuombea sana utembee mbele ya Mungu. Uishi kumpendeza Mungu, sio kupendeza. Unaweza oa hata mke, pelekea watu wa kwenu wanaanza kupea ushauri. Huyu hapana. Huyu hapana. Na unasikia katika moyo wako kabisa Mungu amesema uoe huyu. You want to walk before men. Ephesians 5:14. 14 and 15. Ningependa tusomee Kiswahili.
Amen. Waefeso 5 tunasoma mstari wa 14 na wa 15. Neno linasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Amen. Wachia hapo kwanza. Ati amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atafanya nini?
Atakuangaza.
So mtu ambaye anasinzia anafananishwa na mtu mwenye amekufa spiritually. Bwana asifiwe sana. Because if you are sleeping, hata ukuwe na watu wakuja na mambo mazuri hapo mahali huko katika nyumba, you cannot experience. True or false? Bwana asifiwe sana. Kama umelala njaa, Pastor Martin, labda uko na usingizi mwingi sana, na mtu anatoka huko na maini anapika hapo kwa nyumba anakulia hapo, hata huwezi sikia. Hata hiyo, yani you are like a dead man. Yasema asinziaye uamke, we ulalaye. Na amesema ukiamka nini itafanyika?
Inasema ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza.
Ukishafufuka Kristo atafanya nini? Atakuangazia. So ni wewe useme nimefufuka Kristo, sasa nataka uniangazie. Ataanza kufanya nini? Kukuangazia. Next verse 15 nasema.
15 inasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Sasa muangalie sana vile mnaishi.
Sio kama watu wasio na hekima, bali watu ambao wako na hekima. Sio watu ambao hawana utaratibu, bali muishi kama watu wenye wako na utaratibu.
Amen.
Sio kama watu ambao hawana ufahamu, muishi kama watu ambao wako na ufahamu. Living the life, being watchful, being, yani kukua alert, kujua haya maisha ninayaishi namna gani, hii wokovu ninaifanya namna gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kama watu wasio na hekima, sio kama watu wapumbavu. Muishi kama watu ambao wako na hekima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu leo mstari inafuata 16.
16 neno nasema mkiukomboa wakati,
Kwa sababu siku ni za uovu.
Kwa maana zamani hizi.
Hebu enda hiyo verse nyingine 18.
18 neno linasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na.
Yes. Haleluya. Mpigie makofi Brother James. Anasema msilewe kwa mvinyo, bali mlewe kwa Roho Mtakatifu. Katika hii maisha ambayo tunaishi, nimekuambia kuna ile point, ile setting point yenye Mungu aliset Adam. Ni point ambayo mtu ana feel high spiritually, ana feel kama ako high spiritually. Mwanadamu ameumbwa kulewa, na kulewa huko ni kulewa kwa Roho Mtakatifu. Ukiona watu wanavuta bangi, ukiona watu wanavuta sigara, ukiona watu wanakunywa busa, ukiona watu wanakunywa chang'aa, ukiona watu wanakunywa Tusker, kuna kitu fulani wanatafuta.
Hallelujah.
Kuna kitu fulani wanatafuta ambacho kitu hicho hakipatikani huko. Kinawafanya kufeel wakiwa hai. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu fulani wanatafuta, kuna fellowship fulani wanatafuta, kuna dimension fulani wanatafuta tafadhali. Kuna dunia fulani wanatafuta. Si ati ni wajinga, kuna kitu wanatafuta, lakini ujinga yao ni kwamba wanatafuta mahali pabaya. Kwa nini Biblia inatuambia tulewe na Roho Mtakatifu? Maana Roho Mtakatifu anaweza lewesha mtu. Akikulewesha unakuwa crazy, huwezi gonjeka. Unahisi ni kana kwamba uko na Mungu hapa kwa hapa. Unaanza kuona ni kama unakaa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Unaanza kudea mambo makubwa ambayo huko unadea. Unaanza kujaribu yani kufanya spiritual, kuinvent mambo katika ulimwengu wa roho. Unaanza kutembea in the realms of the spirit. Unaanza kuobserve vitu katika ulimwengu wa roho. Unaanza kufunuliwa maisha ya watu. Unaanza kufunuliwa mambo ya watu kabla hawajakuambia. Maana umelewa. Kuna walevi wakiongea anaongea kizungu na hata hakusoma kizungu. Hakusoma shuleni. Naanza kuongea kizungu. Inampeleka wapi? Bwana asifiwe sana. Naanza kuona watu wawili wawili. Naanza kuona dunia inazunguka. Because kuna dimension ambayo mtu wa roho akilewa na Roho Mtakatifu anaingia hiyo dimension. Ndio Bible inasema ya kwamba tulewe na Roho, tusilewe na mvinyo, ambayo mvinyo iko na nini? Ufisadi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukilewa pombe hii ambayo watu wanakunywa, kuna vitu hiyo pombe ina attract. Kwanza ina attract usherati. Nionyeshe mlevi ambaye sio msherati. Ni rare sana kupata mlevi ambaye sio msherati. Pia ukilewa na Roho wa Mungu, kuna powers ambazo ina attract. Na sasa ni spiritual virtues, virtues of God, wema wa Mungu unaanza ku attract automatically. Bwana asifiwe sana. Nitafunga na Revelation 3:14 and 19. Biblia inasema kuna kanisa la Laodikia ambayo liliandikiwa barua. Akasema najua matendo yenu, lakini mko na shida moja ya kwamba nyinyi ni vuguvugu, lukewarm. Lukewarm Christian. Kristo ambaye sio moto na tena sio baridi. Na Mungu anasema ati ni bora angekuwa baridi ama angekuwa moto. Kwa sababu sasa amekuwa vuguvugu, Mungu anasema I will spew out of my mouth. Nitawatema katika kinywa changu. Ni wangapi wangependa kutemwa na Mungu? Hakuna mtu angependa kutemwa na Mungu. Hakuna mtu angependa kutupwa na Mungu. Lakini vizuri utangaze msimamo. Bwana asifiwe sana. Either ukuwe moto ama ukuwe baridi. Unajua ukikunywa maji iko warm, hata wewe kuna vile unajisikia. Bwana asifiwe sana. Hausikii mzuri. Unajisukumilia kunywa, lakini ukikunywa maji baridi unasikia mzuri. Kunywa maji moto unasikia mzuri. Maji moto unaweza weka sukari itengeneze kahawa, si ni kweli? Unaweza weka maziwa Ukunywe. Lakini maji warm hata ukiweka chai ukunywe maziwa itaonekana ni kama sio kitu mzuri sana. Maji baridi unaweza kunywa iondoe kiu. Bwana asifiwe sana. So kitu warm hainanga kazi sana. Na hata Mungu anasema ni heri ungekuwa baridi ama ukuwe joto, ukuwe moto. Lakini hapo huko vuguvugu, Mungu hapendi watu vuguvugu. Mungu anapenda watu wako na stand. Mtu anapenda watu wako na wameji-identify. Kama nimeokoka mimi nimeokoka na Kristo ni Bwana, niko na ushuhuda wa Kristo Yesu. Hao ndio watakomboa kizazi, hao ndio wataleta Mungu kwa kizazi. Lakini kama unaweza piga hapa tanks 1 hour, ukienda pale wakisema mtu mwenye ameokoka ainue mkono, wewe unaanza kujificha katika watu wengine. Unajaribu kusema nini? You don't have confidence na yule Mungu unaomba. Bwana asifiwe sana. Una compromise salvation. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua mahali uko na Mungu, nimekwambia kuna setting point ambayo Mungu aliset ukuwe hapo. So it is a high time as a church to go back to the place ambayo Mungu aliordain tukae. The place of fellowship, the place of koinonia, mahali pa kufanya ushirika na Roho wa Mungu, mahali ambapo Mungu akikupata anakuja kwa urahisi. Si hata Mungu akitembea na kuta umeenda kushikana na mama mwingine Matai huko na unasema niweke chini wokovu kwanza tukabiliane. Sema mtu mwenye anakumbuka sana vitu alikuwa anafanya kabla hajaokoka, bado hajakombolewa vizuri. Because hiyo kukumbuka itakusababisha tena ubranch kidogo. Kumbuka vile ulikuwa unakunywa Tusker ilikuanga tamu sana hiyo siku. Utasema siku moja leo niko na free time, wacha ni atuwasema ati wazee ukumbuka. Uende ukumbuke hiyo mlango ifungwe ujikute tena umekuwa mlevi. Nilikuwa msherati sana, kama huyu msichana angeniona, angepita kama bado ni siku zangu za ujana, ungejua ajui. Wewe sasa wewe ni hiyo tu tena unaelekea hiyo laini. Because kama mtu akiwa ndani ya Kristo is a new creature, the old things have passed away. You are now born again. That's the meaning of the word being born again. Bwana asifiwe sana. Nataka usimame kwa miguu yako, waambie Bwana, nataka kuwa na moto wa Roho Mtakatifu. Nataka kulewa kwa nguvu.